Wakazi wa kata ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kuendelea kushamiri kwa biashara ya madada poa katika maeneo yao, wakieleza kuwa kitendo cha wadada hao kukaa uchi kimekuwa kikiathiri malezi na makuzi mema katika jamii hiyo. Akizungumza mbele ya mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba aliyefanya ziara katika kata hiyo, mjumbe wa shina namba 3 Mpakani A amesema machangudoa hao wanasababisha maadili kuporomoka.
Tunalipa 10,000 kila mwezi. Sisi tuliwaambia kuna wizi, vibaka na machangudoa, lakini mpaka leo machangudoa tunaona barabarani. Sasa watu wanasema hivi, mwezi huu wa 8 hawatalipa hela yao mpaka wasione machangudoa. Tukiuliza hatupewi jibu. Hawa machangudoa kwa nini wako pale? Imekuwa tatizo sisi wana Kijitonyama. Hata ukiwa na mkwe unaona aibu kupita naye, watoto wadogo unaona aibu kupita nao, watu wanatembea uchi, serikali inaona, polisi wanaona, mkuu wa kituo huyu hapa. Hawayaoni haya? Tunaomba mtueleze, hivi wabunge mtatatua mangapi wakati wapo wa kuyatatua?
Akizungumza na wananchi hao, mbunge Tarimba amesema suluhisho kamili la kuondokana na vitendo hivyo vilivyo kinyume na maadili ni wanaume kujizuia na kutokwenda kufuata hizo huduma.
Kama tutajizuia sisi wanaume kutokwenda kwenye hizi huduma za dada poa, madada poa wataondoka. Ni sisi ambao tunawafanya wakae pale. Naombeni wanaume wenzangu, tutafute njia za kuoa, tuwe na wanawake wetu nyumbani. Makabila mengine na dini nyingine zinaruhusu zaidi ya mke mmoja. Tuwasaidieni hawa kina dada poa, tuwaoe waondoke mabarabarani, kwa sababu tukiwaacha watatudhulumu nafsi za watoto wetu, kwa sababu wanatamanisha wale watu ni hatari. Sasa tujizuie jamani, wote ambao sasa hivi kuna kiza siwaoni sawa sawa, lakini ingekuwa mchana ningewaambia nikawaangalia usoni, mko tayari kuwaoa watu waondoke barabarani?
Aidha, jeshi la polisi limesema kuwa katika kipindi cha miezi 4 iliyopita wamefungua kesi 10 na wameshakamata machangudoa 47, lakini sheria imekuwa tatizo kwani kiwango cha faini ni kidogo.
Kwa muda wa miezi 4 mimi nilipokaa hapa tumekamata jumla ya kesi 10. Tumekamata madadapoa changudoa 47. Lakini unawapeleka kwenye vyombo vya vingine vya dola wanalipa faini 50,000. Analipa na jioni hiyo amerudi eneo la tukio. Wapo ambao tumewakamata zaidi ya mara tatu, lakini anakwenda analipa 50,000 anarudi. Hili ni changamoto kama alivyosema mheshimiwa diwani, si kwamba hatulifanyii kazi, tunakamata lakini wanalipa faini wanarudi. Sasa hili linahitaji utaratibu wa sheria maalum, hata kama itakuwa ni by law kwa ngazi ya manispaa, ili tuweze kuona umuhimu wa kuweka labda adhabu tofauti. Lakini kwa sasa si kwamba tunaridhika au na si kwamba hatupambani nalo. Na hii kero si Afrika sana Sinza. Sinza yote utakuta haya mambo yapo, Temeke kule mambo haya yapo, Tabata mambo haya yapo. Kwa hiyo ni kero ndani ya jamii, kwa sababu uvaaji wa wale watu ni nusu uchi.
Katika kuhakikisha kuwa anaendelea kuwa karibu na wapiga kura wake, mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba ameendelea na ziara yake katika kata ya Kijitonyama, ambapo pamoja na mambo mengine amewataka wananchi wa eneo hilo kujilinda na ugonjwa wa korona, akieleza bila afya maendeleo hayataweza kupatikana.